Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 8 aya ya 11 hadi aya ya 13. Walitokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana na Yesu wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni. Wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu katika tafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 14 ya mwezi wa pili, ni juma la sita katika mfululizo wa mwaka cha wa kanisa. Tumesikia katika sehemu ya Injili, Yesu anaugua rohoni kwa sababu ya hao wanaotafuta ishara, wanaotafuta miujiza. Mpendwa, imani ni tendo huru. Kristo hamlazimishi yeyote yule kumwamini, bali anatutaka tumfuate kwa moyo radhi. Ndio maana anasema kizazi hiki hakitopata ishara, hakitopata muujiza. Tayari kuja kwake ni ishara wazi ya upendo na ukombozi wa Mungu anauleta kwa wanadamu. Hivyo imani ni tendo huru. Kristo hatulazimishi, bali anatutaka tumfuate kwa moyo radhi, kwa kuyatazama yale ambayo yanatujenga katika maisha yetu. Ndio maana katika sehemu ya Marko Mwinjili sura 16 anapowatuma anaeleza akisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, atakayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokolewa, na asiyeamini atahukumiwa. Hivyo katika maisha yetu ya kila siku tuendelee kuwa na imani thabiti tunapoyatazama makuu ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Miujiza ipo kila wakati. Neno wa Mungu kufanyika mwanadamu ni muujiza ambao tunapaswa kuustajabia na kumshukuru Mungu kwa huo. Yeye aliyekubali kuzaliwa na Bikira Maria katika namna hiyo ya ajabu ni muujiza tosha wa kutufanya sisi tuitikie sauti na kumfuata yeye. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu anathibitisha na kukiri wazi hatutopata ishara nyingine isipokuwa hiyo ambayo tayari ameidhihirisha kwetu. Hao Mafarisayo wanachukua nafasi ya watu wengi katika zama zetu leo hii. Baadhi husikika na kuonekana wakiaa na kuzunguka huku na kule wakitafuta miujiza. Wanasahau kwamba hata namna yetu ya maisha ya kila siku ni muujiza tosha. Mpendwa, fikiri namna ile ambavyo unalala usiku na kuamka asubuhi. Kipindi hicho tukiulizana, unakuwa wapi? Mambo yanakwenda vipi? Hatuwezi kueleza. Tunashtukia kumekucha, tunaamka, hata wakati mwingine tunashindwa hata kumshukuru Mungu kwa muujiza huo mkubwa kwamba tumelala tukaamka salama. Baadhi ya wenzetu kwa sababu mbalimbali wanapolala wanaamka wagonjwa, wengine Mwenyezi Mungu anawaita kwao, anawaita kwake katika Usingizi huo. Huu ni muujiza tosha. Zaidi sana tuombe imani thabiti, tuombe nguvu ya kutambua, macho yanayoona na moyo unayopokea hayo Mungu ambaye anadhihirisha kwetu. Na kwa njia hii tunamrudishia Mungu sifa na utukufu, na hatimaye kama anavyotualika, tunapomwamini, tunapomtafuta, hakika tutaokolewa. Na wokovu wetu unatimia katika yeye ambaye ametupenda, na hatimaye kwa upendo huo anasema, njoni ninyi ambao katika maisha mlikubali kuridhika na yale ambayo nimewafunua kwenu, mliridhika kuweka nguvu na jitihada katika kunitafuta mimi, na sasa ingieni katika uzima wa milele. Ishara ambazo tunazo, sakramenti za kanisa, muujiza wa kila siku, kila wakati na kila mahali. Yesu katika Ekaristi Takatifu anakuja kwetu, Mungu mzima, katika maumbo ya mkate na divai. Muujiza huu tuutendee kazi, tumtafute, tukutane na Kristo Bwana, ye mwenyewe atuinue. Kwani katekesi ya Kanisa Katoliki inatukumbusha kwamba katika Ekaristi Takatifu tunafungamana na Kristo, yeye ndani yetu na sisi ndani yake. Lakini pia Ekaristi Takatifu ni nguvu yetu inayouisha maisha yetu ya ndani, inazidisha neema ndani mwetu, zaidi sana inafisha vilema vyetu. Muujiza huu tuendelee kuukimbilia, tuendelee kumtumainia Yesu aliyekuja kwetu, ili kwa kumtazama yeye, kwa kumkimbilia yeye, tuweze kupata faraja na kitulizo rohoni mwetu. Na mwisho tuombe tunapoendelea na siku zetu hizi ambazo ni zawadi ya Mungu kwetu, muujiza mwingine kwa mwanadamu, tuweze kweli kuitikia kwa kufuata yaliyo mapenzi yake, kwa kufuata hayo yaliyo maagizo yake yaliyofungamanisha katika amri moja kuu ya upendo. Tumpende Mungu kwa kuliishi neno lake, na tumpende jirani kwa kumtendea yale ambayo yanagusa maisha yetu, maisha yake katika ujumla. Tuking'amua, tunapomtendea huyo, tunamtendea Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.